Wa lugha ya ishara ni Simaloi Catherine. Tuanze na taarifa hii ya Rais William Ruto leo amewaonya maafisa wa serikali wanaoendeleza ufisadi kuwa siku zao zimehesabiwa. Akizungumza alipokagua miradi ya maendeleo katika kaunti ya Kisii na Nyamira, kiongozi wa taifa alisema kuwa serikali haitakaa kitako ikitazama mali ya umma inavyoporwa. Grace Kuria Kanja na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Acha nichukue nafasi hii ya kwanza.
Katika ziara ambayo inaonekana kuwachumbia kisiasa wakazi na viongozi wa kaunti za Kisii na Nyamira, Rais Ruto aliwasili eneo la Gusii hii leo akiwa na mapochopocho chungu mzima kwa wakazi wa eneo hilo, huku akimwalika gavana wa Kisii kujiunga naye.
Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mtu ya ODM, wewe Simba. Sasa wewe vile nilihama, si hata wewe uhame, mimi tuendelee pamoja. Ukifuatana na mimi hapo mbele unaweza namna hiyo.
Your Excellency, we are ready to work with you as our president.
Akizungumza alipozindua rasmi mradi wa ujenzi wa soko la Nyasieko, Rais aliwashambulia viongozi wa muungano wa Azimio akiwataka kusitisha maandamano kabisa.
Siuambie wale wananifanyia maandamano. Mbona mnafanyia maandamano mtu wetu, na mtu wetu ndio rais, mtu ya ODM William Ruto ndio rais. Maandamano ni ya nini? Kwani unaweza kufanyia mtu yako maandamano?
Kiongozi wa taifa vilevile alichukua fursa hiyo kupigia debe sheria ya fedha ya mwaka 2023, akiwahakikishia Wakenya kuwa sheria hiyo ina manufaa chungu mzima.
Tunapanga ajira kupitia kwa mpango wa housing. Hapa Nyamira, hatua yetu ya kwanza, the first program, tunakuja kuanzisha kabla ya Disemba mwaka huu. Tunataka kujenga nyumba 3,000, tunahitaji vijana 10,000 watakaofanya hiyo kazi.
Ruto pia alitoa onyo kali kwa maafisa wa serikali wanaohusika na ufisadi.
Wafisadi wote maneno yao ni tatu. Number 1, wahame Kenya. Number 2, waende jela. Number 3, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno ingine.
Jumamosi rais ataanza ziara ya kikazi ya siku 5 katika eneo la Magharibi ikijumuisha kaunti za Busia, Bungoma, Vihiga na Kakamega. Grace Kuria Kanja, TV47.
Hiyo ya tatu kwenda mbinguni naisikia leo, hiyo ni kali kutoka kwa Rais William Ruto. Haya, tukiachana